Mwanamke mmoja na mpenzi wake ambao walijuana mtandaoni walipanga kukutana. So hiyo siku ya kukutana bwana, walikuwa wanapigia na simu. Mwanamke alipotoka tu nje kamfuata jamaa mwenye gari moja kwa moja, kujua kama alikuwa anaongea naye sio huyu. Sasa jamaa anashangaa, vipi mbona kama mwanamke shangwe zimekuwa nyingi hivi? Jamaa anamshangaa kulikoni? Jamaa anasema, mwanamke anasema bwana, tulikuwa tunaongea na kwenye simu sasa hivi. Mwanamke bwana alipagawa sana baada ya kuona gari, maana aliamini kuwa mtu anaongea naye ni mtu mwenye pesa sana. Kumbe bila kujua hakuongea na huyu, aliongea naye ni yule kule pembeni ambaye ni mlemavu ambaye ameshikiliwa na jamaa wake. So jamaa anamwambia huyu hapa, vipi sio mimi jamani, mbona mlikuwa mmenifananisha? Mimi mbona sijaongea na wewe? Mwanamke anasema hapana bwana, mimi mbona nimeongea naye, angalia namba yako ni hii hapa. Jamaa anasema hapana bwana, sio mimi, mimi sijaongea na wewe kabisa hapa, mimi nimekuja. Huku jamaa na rafiki yake anamwambia bwana, huyu ndio ulikuwa unaongea naye, huyu mlemavu na rafiki yake ambaye jamaa amejifanisha kuwa mlemavu ili ampime huyu mwanamke aone na kweli na upendo wa dhati ama ni vipi. Sasa mwanamke kwanza baada ya kuambiwa kama mwanamume anayekutana naye ni mlemavu, ameishiwa pozi kabisa. Yaani hana mzuka naye kabisa, anamuona kama takataka. Anasema hivi wewe ndo nilikuwa naongea naye kwenye simu kweli? Jamaa anasema ni mimi. Jamaa ni kipofu pia na kavaa miwani ili jamaa mwanamke asimstukie mapema, maana anajifanyisha kwamba mlemavu kutembea na pia haoni. So mwanamke anasema wewe huwezi kuongea na mimi, kwanza huna type yangu kabisa, wewe sio type yangu kabisa. Jamaa anasema hamna, ni huyu ndio ulikuwa unaongea naye. Mwanamke anasema hapana bwana, mimi sio huyu. Mimi mtu gani? Mimi ni mtu kama huyu, hii kama takataka kabisa, mimi siwezi kuwa na mtu namna hii, kujishikilia mwenyewe hawezi mpaka ashikiliwe na mtu mwingine kweli jamani? Mimi siwezi kuwa mtu kama huyu, angalia hadhi yangu. Huyu mwanamke mimi anifai. Jamaa jaribu kumbembeleza, my dear, ni mimi hapa ndio tulikuwa tunaongea wote. Mwanamke anakataa kata kata. Jamaa anajaribu kumshika hadi mkono, kumshika mwili kabisa, lakini jamaa mwanamke anakataa. Lakini mwanamke pia na rafiki yake pembeni ambaye anamwambia bwana, na shoga yangu sio vizuri hivyo, mkubalie tu naye si hali tu jamani, Mwenyezi Mungu tukafanya hivi, na wewe niache kusiniambia, unanishauri nini? Mimi mtu kama huyu nimpeleke wapi? Angalia mimi na nyumba nzuri, alafu na muonekano mzuri, siwezi kuwa na mtu kama huyu. Lakini pia jamaa anakaa anamsoma tu mwanamke, je, tabia yake iko vipi? Na yeye anajifanyisha tu imadi tu kumpima ili awe mke mwema. Maana jamaa anatafuta mke kwa muda anatafuta mke, sio tena kama mara kwanza kutafuta tu mchumba imadi kufanya moja mbili tatu. So amejifanyisha ukilema kwa makusudi. Sasa jamaa alikata tamaa sana, alisema da, huyu ndio mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu, nilijua mtu wa muhimu, tulivyoongea kwenye simu alikuwa anachangamkia shangu nyingi mpaka tumepanga kukutana. Mwisho kama hivi mwanamke anazidi kutoa maneno machafu hadi natamani ali, Mungu umenipa nini mimi kitu kama hichi, nitampeleka wapi mimi huyu mtu, mimi nitampeleka wapi? Kwa kweli rafiki yake anamwambia hamna jamani, huyu ni binadamu, anatakiwa aheshimiwe na apendwe, lakini pia huyu mwanamke hataki cha kusikia kabisa. Na nakwambia hapa nyumbani kwangu usikanyage tena, hii nyumba yangu hii ya gharama sana, siwezi kuwa na mtu kama wewe. Jamaa alichoka na kuchoka, yani anasema da, alo kweli wanawake kwa kweli hawaamini kitu, ishi nao kwa akili kweli kweli. Lakini pia rafiki yake huyo mwanamke anajaribu kumsihi sana la shoga yake, bwana usimfanyie hivyo, huyu mwanae ni binadamu kwa moja mbili tatu, hebu neno nasema nini, hebu niache huko, ngoja niende zangu ndani. Jamaa akaona isiwe shida. Rafiki yake pia alikuja kumwomba sema, jamani nisamee bure, maana mambo mwenyewe sikupanga itokee hivi. Ndo anashangaa jamaa akatoa miwani bwana, kumbe anaona na wala sio mlemavu. Walistaajabu kweli kweli, huyu mwanamke imemshuka aibu, anasema da, kwa nini jamani? Anasema nisamee. Jamaa akasema hapa kweli hamna mwanamke. Mwanamke yule alijaribu kumuomba sana kwa sababu hajaamini kilichotokea, maana kumbe jamaa pia ile gari unaliona pembeni ni kaja nalo yeye, na huyo ndo kijakazi wake. Pia amejifanyisha makusudi kwamba hana mazingira ya pesa ili mradi tu apime upepo na akili ya mwanamke huyu. Pia hata jamaa aliyokimbilia mara kwanza na yule mwanamke kumbe ni chawa tu, ama tuseme ni mfanyakazi wa huyo tajiri ambaye alijifanya kipofu pia namna gani vipi. Mwanamke anajaribu kuomba sana sana sana, nisamee, niligafilika kidogo tu kutokana na ile hali, lakini da kweli alo Mwenyezi Mungu ana maajabu sana. Jamaa anabaki kumshangaa tu, anasema da wewe hamna kitu kabisa. Anaambia shoga yake, shoga yake tulia, maana jamaa pia akavutiwa na shoga yake wa pembeni kwa sababu ni mtu ambaye mkarimu, sawa hana sura nzuri lakini ana tabia nzuri. Maana kuna kipindi tabia njema ndio inamfanya mtu aolewe. Uzuri sio sababu, ungekuwa wazuri wanaolewa basi wazuri wote wangekuwa kwenye ndoa this time. So jamaa anasema ni heri rafiki yako kanikarimu kanipokea vizuri, lakini wewe hapana kabisa kabisa, ni sina mpango na wewe wala sitamani hata kukuona. Ni mwanamke mbaya sana, mwanamke aamini. Da, kapoteza bahati, kumbe jamani ana hela, hadi ile gari unaliona nyuma ni la kwake, ndo alikuja nalo. Sema tu alimchallenge kidogo kupima upendo na uwezo na tabia njema ya mwanamke huyu, kumbe mwanamke wa mjini ambaye anapenda vitu vizuri, vitu ghali. Sasa jamaa anakasika, anasema wewe hatuendani kabisa kabisa kabisa, ni yeye rafiki yako kidogo, huyu ana mambo mazuri, anaonekana amefunzwa vyema kabisa katika familia yake, so wewe mwenyewe naona tutashindwana. Jamaa kweli anajaribu kuhamisha upepo siku hiyo hiyo, licha ya kuwa alikuwa anawasiliana kila siku na mwanamke kwamba tutaonana, tutafanya mambo mengi, walipanga vitu vingi sana. Huyu jamaa chawa anasema njoo huko mama huko, maana wewe tayari lako walipo tena, kwa sababu umepoteza bahati mwenyewe, umelichezea.
Shilingi chooni. Kwa hiyo jamaa ibidi amuite rafiki yake huyu na mwanamke ambaye alikuwa mpenzi wake before. So anamwambia bwana, wewe kwa kweli tabia yako nzuri na nimeipenda kweli kweli. Vipi umeolewa? Mwanamke anasema hapana, sijaolewa. Akasema basi da, Mwenyezi Mungu ametukutanisha sasa, maana na wewe naona wewe ndio mke sahihi kabisa wa maisha yangu. Ah, mwanamke huyo aamini kweli, oh my God, anafurahi kweli kweli. Sasa rafiki yake anatamani ingilie kati, anasema haiwezekani, huyu ni bwana wangu bwana, usinichukulie. Jamaa anasema hapana, wewe mwenyewe ndio umefeli, yani wewe mwenyewe ndio umefeli mwanzoni pale pale, ungetulia. Mbona mwenzako alitulia kabisa na alionyesha hali ya kujali hata kama licha muonekano wangu na jinsi nilivyo, lakini pia alijaribu kunibeba na kunipa maneno mazuri ya kunikarimu, lakini wewe ulitulia maneno machafu ya kalaa ya kashfa, inaonekana wewe haufai kuwa mke bora. Mke bora ni huyu hapa ambaye ni rafiki yako, ambaye ni mwanamke ambaye nahisi tu alikuwa mfanyakazi wake tu ndani tu kawaida tu, ambaye hana maisha sana ya juu, lakini mwisho wa siku leo Mungu kaamua kumuinua kwa sababu ya tabia yake tu. Huyu mwanamke ambaye ndo alipanga mambo mengi sana mpaka kukutana, jamaa anamkataa, anampiga chini. Mwanamke huyo amini analia, jamani msinifanyie hivyo, mimi nilipitiwa, shetani tu ndo alinipitia. Akasema haina hiyo, yani wewe ushapoteza kabisa hapa, maana sisi bwana tuko tunatafuta mke, sio tu mchumba kulala naye tu one time. Maana tunajua sasa hivi sisi tunatafuta mtu kabisa wa kuishi naye maishani, wa kufunga naye ndoa, lakini wewe unaonekana ni mtu ambaye wa kupiga kupita hivi. Kwa sababu bwana wewe kuanzia sasa hivi mimi usinijue kabisa kabisa, yani kuanzia leo sitaki tujuane kwa sababu tabia yako ni mbovu. Huyu mwanamke mwingine wa pembeni huko anafurahi kinoma, anasema amini kabisa, yani anahisi kama ni ndoto, maana issue kama hii anaambia gari imetoka kwenye kiteremko. Mwanamke tabia yake ndio iliyombeba, licha tu ya sura, sio kuna sura nzuri sana, lakini pia tabia na ukarimu wake ndio umekuja kumbeba. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi. Pia jamaa anamwambia mtu unakutana naye, mwanaume yote unakutana naye kwa mara ya kwanza, jaribu kuonyesha ukarimu na upendo na heshima, jaribu kuonyesha heshima. So ndio hivyo, mwisho wa siku bwana mwanamke huyu anapewa hela, yani aamini, anashukuru kweli kweli, yani da maisha akawa safi. Mwanamke mwingine anabaki kulia tu, oh my God. Ilikuwa babu kubwa sana. Mwisho wa siku anachukua chombo, mambo mengine yanapata kuendelea. So Mungu bwana akiamua kukuinua ni siku moja tu anakuinua. So mwanamke mwingine ndio hivyo, amini kinachotokea, ndio mambo kama hivyo yanaonekana. Huyu mwenzake anapewa mpaka hela, bwana hiyo hela kwa ajili ya matumizi tu madogo madogo, alafu zeni chukua na weka namba yako hapo, tutakupigia ili mambo mengine yapate kuendelea. So tujifunze kuwa na heshima. Mwenyezi Mungu akiamua kukuinua na kuinua mapema sana. So mwanamke ndo huyu hapo kapata bwana tajiri ambaye ana makampuni pia na mahela, na jamaa akamkubali shemeji, anasema shemeji, wewe ni mtu sahihi kabisa, wewe ni mtu wa maana kabisa, twende huku zaidi tutakucheki. Ah, mwanamke mwingine ambaye ndo alipanga wakutane na ujamaa, aamini kilichotokea. Anasema shoga yangu ananichukulia bwanangu hivi hivi. Dem kasema hapana, yeye mwenyewe ndo kanitaka kwa sababu yako wewe.